Mbele yenu ninaye head coach ambaye ataiongoza kikosi cha Yanga kwenye mchezo huu wa Jumamosi, Vincent Barnabas, lakini pia tunaye team captain wa timu ya Yanga ambayo itashiriki siku ya Jumamosi. Kabla sijapa nafasi makocha na wachezaji kuzungumza, nipende kuwakumbusha ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo huu wa Jumamosi, mbali na wachezaji hao ambao wanaongozwa na kocha Vincent Barnabas, tutakuwa na ongezeko la wachezaji watano kutoka senior team, wachezaji ambao mmekuwa mkiwaona msimu mzima wakilitumikia klabu kubwa kwa maana ya kikosi cha kwanza cha timu yetu ya Yanga. Wataongezeka kuwapa nguvu wadogo zao kuhakikisha tunanyanyua kombe la kwanza msimu huu. Lakini la pili, siku ya Jumamosi kutakuwa na burudani mbalimbali. Wenzetu wa Safari Lager wametuandalia burudani kubwa. Wale ambao wanapenda mziki, tunaye msanii Mario ambaye atakuja kuperform hapa. Tunaye msanii bora kabisa wa Singeli hivi sasa Dogo Paten atakuwepo hapa. Lakini kuhakikisha watu hawakai kwa kusinzia sinzia, tunaye pia DJ Ali B ambaye ataanza kuunguruma. Mbali na burudani hiyo ya mziki, tutakuwa pia na mechi nyingine ya utangulizi ambayo itawahusisha Yanga Celebrity na Yanga Influencer. Wasanii wote ambao ni mashabiki wa Young Africans wote wameunda timu yao na watakuja kukiputa hapa siku ya Jumamosi, na mechi hii itaanza saa 6 mchana. Ikishamalizika tunakwenda kwenye burudani, alafu saa 10 ndio shughuli kubwa itakuja kuanza. Nichukue fursa hii kuwakumbusha mashabiki wote na Watanzania kwa ujumla, viingilio ni rafiki sana. Tuna
Kwa mbele yetu tuna mchezo Jumamosi na timu ya Safari Lager ambao wamezunguka Tanzania nzima kutafuta vipaji ambao wamevipata wakaviweka pamoja. Kwa wana timu, tuseme wana timu nzuri ambao sasa hizi na muda mrefu imekaa, na sisi tuna timu nzuri tunaweza kusema, kwa sababu tuna wachezaji ambao tuliwapeleka Uganda kwa msimu uliokuwa umemalizika, wamerudi, na ongezeko la wachezaji kutoka senior team ambao ni watano ambao watakuja watajoin na timu yetu ya vijana kuongeza nguvu, tuone namna gani tunaenda. Lakini linapokuja swala la ushindani, kama mnavyojua Yanga linapowekwa kombe, Yanga siku zote inalitaka hilo kombe. Kwa hiyo tuko tayari kwa ushindani na karibuni kwa maswali.
Wachezaji ambao wataongezewa kutoka senior team.
Okay, wachezaji ambao wataongezewa kutoka senior team watakuwa Nixon Kibabage, atakuwa Kibwana Shomari, atakuwepo Andambwile, atakuwepo Nkane pamoja na mmoja bado ni 50-50, lakini nadhani kesho tutazungumza na nyie tena kwa wakati mwingine, tutaambia nani atakayeongezea.
Habari za muda huu ndugu waandishi. Kwa majina naitwa Hamis Mohamed Mwanguka, ni captain wa timu ya Yanga under 20, lakini kwa wakati huu nasimama kama ni captain wa timu ya Yanga senior. Kwa upande wetu sisi tumejiandaa vizuri, tuko sawa sawa, tupo kwa ajili ya mchezo. Kama mnavyoona tunaendelea na training bado, kwa sababu mechi ni bado, na pia tunaamini kwamba wao ni bora zaidi kwa sababu wamechukua wachezaji wengi sehemu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima watapata kitu kizuri. Ila sisi hatujali ubora wao. Mwalimu wetu bado anaendelea kutupush, anaendelea kutufundisha. Tuko tayari kwa ajili ya mchezo na hatuwezi kuliacha hilo kombe. Kama kawaida unavyojua Yanga, hatuwezi kuliacha hilo kombe.